Sikiliza wewe mbwa, siku ya leo sitakuwa na msamaha. Umekuja kwangu nikakupokea kama kijana, kumbe umekuja kuniharibia familia yangu. Sarungi, leo umeamua kutembea na watoto wangu wote wawili, na ukaona itoshi, umetembea na mke wangu, mke wangu mimi. Sikiliza, leo nafanya kitu ambacho utakuja kufikiria katika maisha yako. Kuja kuniharibia familia yako. Leo sitakuwa na msamaha wowote na wewe, zaidi ya kusema lazima nikumalize tu.
Baba, usimuue. Nina mimba yake.
Baba, usimuue. Mimi nina mimba yake.
Mume wangu, huyu ndo kijana tulimtafuta aje hapa kwa tusaidia kazi za hapa nyumbani.
Naam, mke wangu. Karibu sana kijana.
Asante sana baba.
Sawa sawa. Unaonekana ni kijana ambaye mlaini laini sana. Hivi utaweza kazi za hapa nyumbani kwangu?
Usijali babangu, mimi nipo vizuri sana na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii.
Lakini mume wangu, huyo kijana mjua toka muda na hizi ndo kazi zake. Kwa hili najua hawezi kuniangusha. Amefanya kazi muda mrefu sana hizi.
Mimi kwa sasa sijaona haja ya kuleta mfanyakazi wa ndani. Tena wa kiume. Alafu huyu kwa ninavyomuona atakuwa mvivu mvivu. Alafu mimi naye nahisi kabisa damu zetu hazitoendana.
We naye mvivu kitu gani? Kama atakuwa mvivu, mimi nitamsaidia.
Mke wangu, mimi naona haina haja ya malumbano. Kwa kuwa kashafika, basi fanyeni utaratibu, aelekezwe cha kuanza kufanya.
Haya, nashukuru kwa kunielewa mume wangu.
Sawa.
Mambo,
Poa.
naona umetulia hapa mwenyewe.
Yeah. Najaribu kuangalia mazingira ya nyumba yenu ili nielewe vizuri. Si unajua tena ugeni.
Unaonekana ni kijana mstaarabu sana na ni mcheshi pia.
Kawaida tu.
Karibu soda.
Asante sana.
Mambo.
Saruni.
Kuhusu haya maneno ambayo alikuwa anaongelea sebuleni, chukulia ni maneno ya kawaida tu, kwa sababu watu hapa ndani wana upendo sana. Kwa hiyo hata usiogope.
Mimi sijachukulia tofauti hata hivyo kwa sababu unajua mimi hapa ni mfanyakazi, kwa hiyo lazima natakiwa nipambane sana nifanye kazi yangu kwa bidii. Mimi nimechukulia tu kawaida, sija mind wala nini.
Wow. Inaonekana ni kijana mwelewa sana.
Sawa, ila hata wewe unaonekana ni mkarimu na ni mcheshi sana. Nimefurahi pia kukufahamu.
Asante. Alafu kama ukihitaji kupiga story, mimi nipo muda wote, nipo free. Kwa hiyo muda wote unaweza kuniita.
Poa.
Basi sawa. Mimi naomba nikuache.
Poa.
Inaonekana zimekujaa.
Kawaida tu. Ila haya mazingira sio mazuri. Kwa hiyo mimi naona bora ungejaribu tu kujishikilia. Hapa lolote linaweza likatokea alafu ukaniharibia kila kitu.
Acha uoga mtoto wa kiume. Okay, no, tuachane nayo. Mimi na mume wangu tunaenda ofisini. Maua anaenda dukani kwake na mamu anaenda chuo. Kwa hiyo uandae chakula cha watu hao. Yaani mimi na wewe. Nitawahi kurudi kwa ajili yako.
Sawa bosi, nimekuelewa. Nitafanya ulichoniagiza.
Okay, uwe na asubuhi njema.
Mama. Mama. Vipi mwenzetu? Mbona unalala mpaka saa hizi? Chuo uendi leo?
Najihisi kuchoka sana. Mwili wangu hautaki chochote zaidi ya kulala.
Hizo taarifa mama yako anazo?
Hapana, sijampa nalo, usimwambie chochote. Wewe fanya mambo yako tu.
Sawa. Hata hivyo nahisi mama atakuwa ameshaenda kazini. Acha mimi jiandae andae hapa niende dukani kwangu. Tutaonana baadaye.
Sawa.
Sawa, baadaye.
Bye.
Wewe huoni mbele? Unatembeaje kama jongoo? Unanipa mimi unataka unipe ulemavu wa maisha, si ndio?
Naomba unisamehe binti.
Koma wewe, unamuita nani binti? Tena usisubutu tena kuja kuniita mimi binti. Mimi ni bosi wako. Au unajisahaulisha kwa wazazi wangu kulipa mshahara kila mwezi?
Sawa bosi, nimekuelewa. Ila hata hivyo chai ipo tayari. Unaweza kwenda kunywa ili uwahi kwenda kazini.
Mwenye sura yake kweli kweli baya. Ipoje hii?
Hapo chumbani kwangu.
Wewe mwacha masiara basi. Nyumba kubwa kama hii nyoka inaingiaje huko?
Bana, twende, unataka paka ning'ate.
Huyo nyoka yuko wapi?
Angalia uvunguni chini ya kitanda.
Sikia, nimemwangalia kote huko. Hayupo, nahisi atakuwa ametoka.
Yupo bana, naogopa.
No, niamini mimi. Sawa. Ametoka. Angekuwepo mimi ningemuona. Kuwa na amani. Kama ukimuona tena utakuja kuniambia, sawa?
Sawa. Asante.
Haya, poa.
Ndio nini sasa? Mbona simu zangu upokei, meseji ujibu, unajikuta nani?
Ah, kijungu acha kupayuka hivi bwana, utanitia aibu. Mimi leo nilikuwa busy sana. Nilikuwa nafuatilia vitu vya saluni kwangu. Kwa hiyo sijapata muda wa kushika simu kuanzia asubuhi hadi muda huu.
Unajitetea au sio? Okay, sawa. Mimi nimekuja kufuata hiyo pesa ambayo uliniahidi kwamba utanipa. Nipe mimi niondoke zangu maana nina mambo mengi sana ya kufanya.
Mimi najua kama una shida. Ila kwa sasa mimi sina pesa. Maana pesa yote nimemaliza kununua vitu vyangu vya hapa saluni. Kwa hiyo nilikuwa naomba univumilie siku mbili tatu, nitakupatia hiyo pesa.
Hivi wewe malaya unanichukuliaje mimi? Eh? Yaani kiasi kidogo tu cha pesa ambacho mimi nimekuomba mpaka leo unanizungusha. Je, ningekuomba milioni wewe ingekuwaje?
Kwani nimekwambia sikupatii, mbona unakuwa sio muelewa?
Haina shida. Ila mimi ninachokuambia ni kitu kimoja tu. Hii ndio mara yangu ya kwanza na ya mwisho kuja hapa saluni kwako. Na siku ya leo ikipita bila kunipatia hiyo pesa, basi ujue mimi na wewe mahusiano yetu ndio yameishia hapo.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni, nakataa. Ona mabaya nayaona, aushanifanya mtaji. Oh my dear, bila sukari hainogi chai chai, hata ufue kaniki haing'ai ng'ai.
Asante sana kwa penzi lako tamu. Hakika nimeenjoy sana. Naomba kama nikihitaji tena uweze kunipatia.
Nilikuja tu kazini nikiwa sina mbele wala nyuma. Moyo umevunjwa sana, dunia imenitupa.
Mama, kwa nini muda huu uko hapa? Ina maana chuo haujaenda?
Nilikuwa najisikia vibaya mama. Nikaona bora nipumzike leo.
Unafanya vile unavyotaka wewe. Kama chuo cha babako mzazi, unasoma bila kulipia ada.
Naomba unisamehe mama.
Kirahisi tu. Na wakati mimi natumia pesa zangu, au unafikiri mimi pesa naokota?
Lakini mama, si nishakuomba msamaha. Unanigombezaje hivyo kama mtoto?
Oh, unajiona umekuwa sasa. Na huko kujisikia unajisikia vibaya. Unaumwa au?
Hapana mama. Najihisi tu uchovu. Maana jana nilichoka sana.
Nenda kajiandae, kuna sehemu nataka nikuagize.
Wapi tena mama? Na wakati nishakwambia najisikia vibaya.
Usiniulize. Nenda kajiandae uje nikuagize hapa.
Mama bana.
Nilikuja tu kazini nikiwa sina mbele wala nyuma. Moyo umevunjwa sana, dunia imenitupa mbali. Lakini macho yako yaliponitazama
Nilikuwa nimekumisi sana dadi. Nimeona bora nije nikuone. Lakini mimi nilikuwa na shida.
Kwa nini umekuwa na shida kiasi hicho tena kwa muda mrefu alafu bila hata kuniambia? Hebu sawa, niambie shida gani?
Mimi nilikuwa na shida ya milioni 1 tu dadi.
Una hatari sana.
Milioni 1. Okay, sawa, usijali. Nitajitahidi baadaye nitakuingizia kwenye akaunti. Sawa. Niambie, kuna kingine pia?
Hapana. Ila hapo mwanzo dadi, nilikuwa najiona mpweke sana. Kile kipindi ambacho mamangu aliniambia kwa babangu alinikimbia kipindi nipo tumboni. Ila tangu nikupate wewe, nakuona kama babangu mzazi. Na vile umeshika nafasi mbili kwenye moyo wangu. Upande mmoja dadi, upande mmoja mume. Nakupenda sana.
Usijali kwa hiyo. Kuwa na amani.
Haya mapenzi aliyoleta ni nani? Mimi peke yangu kanikosesha amani.
Basi dadi, baadaye.
Sawa.
Mama anashare na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Vipi ndugu yangu, umefikia wapi?
Kwa sasa kila kitu kinaenda vizuri na hata familia wote wamenipokea. Hapa naangalia tu ni lini nianze kazi yangu.
Sawa, ila kumbuka huna muda wa kupoteza, na jitahidi sana ufanye mambo yako haraka haraka ili ukamilishe kilichokupeleka. Ila pia kuwa makini sana, wasije wakakushtukia.
Kuhusu hilo hata usijali, nipo makini tofauti na wewe unavyofikiria.
Kama ni hivyo sawa, maana mimi nimekuja tu kujua umefikia wapi. Acha mimi niwahi mtaani basi.
Okay, poa, tutawasiliana basi.
Haya mapenzi aliyoleta ni nani? Mimi peke yangu kanikosesha amani.
We mdada, ni tabia ya wapi? Yaani unaanzaje kuingia nyumbani mwa watu bila hodi? Ungetukuta tunafanya yetu.
We msichana, mpaka unaona napata ujasiri wa kuingia humu ndani, jua kabisa nina mamlaka na hii nyumba na uwezo wa kuja hapa muda wowote ule nitakao mimi.
Sasa kama una mamlaka na hii nyumba, unaweza kuniambia nimefuata nini nyumbani mwako?
Kijungu, hivi unaweza kunieleza huyu msichana ni nani na amefuata nini nyumbani kwako?
Relax. Nitakuelezea kila kitu. Naomba usipanic, sawa?
Yeye ananiambia mimi ni relax. Hii hali ya kuwa kabisa naona humu ndani kuna msichana. Na inavyoonekana huyu msichana ni demu wako. Sasa basi, sikia nikwambie. Mimi nilikuwa nimekuja kukuletea zile pesa ambazo ulikuwa unanipigisha kelele kila siku. Ila kwa huu ujinga ulionioneshea, Kijungu, sikupi hata 100. Na kuanzia leo usinitafute tena.
Maua. Maua.
Inaonekana wewe ndo mwanamke unayempenda sana, na Ndio maana umeshindwa kuongea chochote kile mbele yake.
Hebu funga hilo bakuli lako. Afu una mambo ya kipumbavu sana. Naomba unisikilize kitu kimoja. Unaona huyu mwanamke aliyetoka hapa? Huyu ndo anafanya kila kitu kwenye maisha yangu. Unavyoona unapendeza, unavyoona hapa panang'aa, kila kitu ambacho unakiona wewe kinatumika pesa, basi ujue yeye ndo anatoa hiyo pesa, hicho kitu ndo kinafanyika. Kwa hiyo kama hauna chochote cha kuzungumza au hauna cha kufanya, basi naomba unyanyuke hapo uondoke ndani kwangu.
Niliua mama wako ni wa milele, lakini giza lilijificha kwa tabasamu. Moyo wangu ulivyokupenda kwa hofu na matumaini. Nani alijua upepo ungechukua kila ndoto? Je, ulikuwa upendo au kivuli cha ukimya? Je, ulikuwa wangu au ndoto tu ya usiku? Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi. Mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Nilipenda, nilipoteza, nimebaki na ukimya. Mwisho wa ndoto.
Nilikuja tu kazini nikiwa sina mbele wala nyuma. Moyo umevunjwa sana, dunia imenitupa mbali.
Huduma ya miguu sasa inatosha. Twende ukanifanyie huduma nyingine chumbani.
Ni huduma gani tena hiyo?
Wewe unahisi itakuwa ni huduma gani kama sio kwenda kunipa raha?
Unajua haya mazingira hayaruhusu. Kwa hiyo mimi naona sio vizuri kufanyia hapa.
Hayaruhusu kivipi? Wakati ndani tuko wawili tu na nimemtoa mama makusudi. Twende haraka chumbani, tusipoteze muda.
Sawa, ila mimi naomba tuende chumbani kwangu kwa usalama zaidi.
Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Vipi mwanangu? Mbona unaonekana ukiwa na mawazo makubwa sana? Kulikoni?
Dadi, nilikuwa nimeenda kumuona rafiki yangu, ila akanifanyia mambo ya ajabu. Najuta hata kwa nini nilienda kumuona.
Usijali sana binti yangu. Na ni jinsi gani unajua mimi babako huwa sipendi nikikuona ukiwa katika hali kama hii hapa. Na kwa kuwa umefika hapa kwa baba yako, naamini kabisa utaenjoy mwanangu. Kuwa vizuri basi, tabasamu. Yes.
Asante sana dadi, ila leo kuna sehemu nataka unipeleke.
Oh. Binti yangu nawe kwa kupenda safari. Niambie wapi nikupeleke tena?
Usiwe na haraka dadi, utapajua tu.
Sawa.
Mume wangu, punguza mahaba kwa Maua. Utaniharibia mtoto.
Hapana mke wangu. Unajua Maua ni binti yetu huyu. Eh? Na unajua jinsi gani ninavyompenda binti yangu Maua. Alafu isitoshe, Maua ni binti ambaye alikuwa ameyakosa malezi ya baba. Sasa na mimi ndio kama baba yake mzazi. Kwani simpende na kumjali? Nampenda sana binti yangu. Eti.
Ni sawa, ila amekuwa mtu mzima sasa. Kuna vitu inatakiwa upunguze kwake. Hayo nayo mfanyia, si kwa kikosa kwako. Ataenda kutafuta mwanaume huko nje amfanyie.
Mama, mbona umefika mbali sana? Mimi namdekea tu dadi yangu. Seti dadi.
Ni kweli binti yangu. Wala usijali kwa hilo.
Sawa, ni mtu na mtoto wake, acha niwaache.
Yanachanganya mapenzi, labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa na chozi limegeuka kinywa.
Sasa dadi, mimi nakujiandaa.
Okay, sawa. Ukiwa tayari utaniambia.
Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Umemaliza kazi zako zote?
Ndio bibi, nimemaliza na ndio maana nimetoka nje hapa kidogo kupunga upepo. Vipi, mbona furaha?
Haujui kiasi gani huwa nafurahi kuniita majina yako mazuri ya kimahali.
Kawaida tu dia. Niambie.
Okay. Maua na baba yake wameondoka?
Ndio, wameshatoka tayari.
Na mamu naye?
Mamu na Isa atakuwepo chumbani kwake, amepumzika.
Okay. Naomba niletee juisi sebuleni.
Sawa, wacha nikakuandalie basi.
Okay.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani. Yanachanganya mapenzi, labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani mambo
Karibu Lazizi wangu.
Asante kipenzi.
na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Hakika wewe ni mrembo sana, na kadri siku unavyozidi kusonga mbele, urembo wako ndo unaongezeka mara mbili yake. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwa na wewe. Hakika maisha yangu naona yamekamilika sana tangia nikupate wewe.
Acha. Au nataka nipaliwe na hii juisi kwa maneno yako matamu.
Hapana, unajua maneno yangu ndo yanaongeza ladha tamu ya hiyo juisi.
Ni kweli unachokizungumza, maana juisi yako imezidi sana utamu.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake ana.
Vipi tena?
Sielewi, nahisi usingizi.
Presha au?
Siwezi kuwa mkatili kiasi hicho kwako.
Haya sawa. Niambie baba, unataka nini?
Aha. Yaani kiukweli nahisi njaa sana. Alafu chakula kipo mbele yangu. Kama hutojali, naomba uniruhusu niweze kukila.
Basi sawa, twende ukanile, lakini chumbani kwako. Maana hapa sio salama.
Sawa, twende.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Baby. Baby.
Jamani baby. Mbona uniamsha hivyo kwa vurugu? Kwani tuna ugomvi?
Sikiliza nikwambie. Tayari ilishakuwa asubuhi. Sawa? Kwa hiyo nilikuwa nakuomba amka, jiandae tuondoke. Maana nimelala huku na mama yako hana taarifa yoyote ile. Sijui leo itakuwaje huko nyumbani nitakaporudi, maana ishafika asubuhi tayari.
Hayo ni mambo madogo sana kwangu. Kuhusu mama, niachie mimi. Alafu dadi, mbona umeshajiandaa? Wakati jana usiku umeniahidi kabisa asubuhi tukiamka tunamalizia. Mbona sikuelewi?
Hebu sikiliza basi bibi. Unajua kuna muda mwingine unatakiwa uache masiara. Sawa? Sio kila muda unataka kufanya masiara. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hebu nyanyuka, ujiandae tuondoke. Muda wenyewe ushakuwa sio rafiki huu. Mbona kama hivyo?
Twende wapi? Jana umenishikashika wewe, umeniacha hivyo hivyo. Yaani mimi hapa nina hamu ko, yaani bado hazijaisha. Yaani kiufupi hujamaliza chochote. Mimi msitoki mpaka tumalize.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa nilipo nimeshachoka. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Siwezi kwa chochote. Kwa kama unataka tuendelee, tutaendelea siku nyingine. Ila kwa leo naomba tuishie hapa. Na kwa kuwa bado unataka kuendelea kubaki hapa, basi baki wewe. Mimi naondoka.
Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Ndo naenda kujiandaa na kuja kazini sasa hivi. Haya sawa.
Za asubuhi bosi.
Ulikuwa wapi muda wote nakuita? Nimeamka muda sana. Nazunguka nyumba nzima naita afu sikusikii na sikuoni uko wapi.
Naomba unisamehe bosi. Unajua jana nilichoka sana, kazi zilikuwa nyingi, kwa hivyo nilipitiwa na usingizi.
Maua na baba yake walirudi jana?
Nahisi itakuwa hawajarudi kwa sababu jana mimi ni mtu wa mwisho kulala. Mpaka naenda kulala sijawaona kurudi.
Na mama naye nimeingia chumbani kwao hayupo, yuko wapi?
Mariam nahisi itakuwa ameenda dukani kwa sababu kama nilimuona naenda dukani, ila nahisi muda si mrefu atarudi.
Okay. Mimi naenda kuoga, naomba niandalie chai ya kazini.
Sawa bosi. Dakika kadhaa tunakuletea. Sikia. Jiandae utoke mundani. Na hakikisha unapotoka unakuwa makini sana, asikuone mtu yoyote yule. Mimi mama yako nimemwambia umetoka mundani haupo.
Sasa kama mmwambie nimetoka si ndio vizuri? Acha mimi niendelee kulala.
Wewe. Uendelee kulala kitu gani? Unataka kulala ili iweje? Eh? Wewe usitafute matatizo, sawa? Fanya ujiandae utoke mundani. Unalala sasa, unalala kitu gani hapa? Hebu toka bwana.
Sitaki na sitoki. Na ukiendelea kunifokea nitapiga kelele.
Hivi mwanaume, jana ulilala wapi? Na binti yangu yuko wapi?
Mke wangu, mimi mbona nilikuwa tu katika mihangaiko yangu, na hata binti yako aliniomba tu nimsindikize, mimi nikamsindikiza, yeye akaendeleza na mambo yake na mimi nikaendeleza na mambo yangu. Wewe unavyofikiri mimi nitakuwa naye wapi? Eh?
Kaboza, unataka nikuelewe nini? Unajua kama Maua bado ni binti mdogo sana. Alafu sikuelewi unachoniambia. Eti Maua hujui yuko wapi? Kwa nini hauko makini? Unamwacha mtoto anaenda kuzurura huko, akipatwa na matatizo unataka mimi nikueleweje?
Mke wangu bwana. Sasa Maua ana udogo gani? Eh? Maua ana udogo gani? Maua yule kashakuwa binti mkubwa, anajielewa. Mimi Maua jana ameniambia, baba, naomba unisindikize, kuna mahali nakwenda. Mimi sikuwa ajizi kwa sababu najua jinsi gani ninavyompenda binti yangu. Nikaona sio swala. Nikamchukua, nikamsindikiza, kaenda kwenye mambo yake, mwisho wa siku na mimi nikaelekea kwenye mambo yangu. Kwisha kazi tu mke wangu.
Kaboza, acha masiala. Na wakati jana ulitoka na mwanangu, afu leo unaniambia hujui mwanangu alipo. Naomba uniambie mwanangu wapi alipo.
Mke wangu bwana. Sasa mimi binafsi kwa Maua nitafanya nini? Mimi naamini yuko sehemu salama, wala hamna shida na hakuna chochote kitachoweza kumkuta. Wewe tu mke wangu.
Kaboza, lolote litakalo mkuta binti yangu wewe ndio utahusika. Na jana ulilala wapi? Muone vile alivyo. Umalaya tu, unafikiria mimi ni mtoto mdogo?
Mke wangu, habari za umalaya nazo zimetoka wapi? Eh? Mbona unapenda sana kuzungumzia hilo jambo? Nimeshakwambia nilikolala jana ni kule kwenye mihangaiko yangu. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Kwa ukishaanza kunizungumzia habari za umalaya, umalaya, umalaya kitu gani tena? Ah. Hebu acha hizo mambo bwana. Sasa sikiliza mke wangu. Naona ndo safari ya kazini. Hebu naomba na mimi niache kidogo niingie ndani nikajiandae. Tufuatane tuende kazini wote.
Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda.
Kijakazi. Kijakazi.
Naam boss.
Hivi wewe kwenye maisha yako ushawahi kutunukiwa kitu gani kikubwa cha thamani?
Bado sijawahi kutunukiwa kitu chochote kile.
Vizuri sana. Sasa mimi nataka nikutunukie kitu kikubwa. Ila tu nataka uniahidi kuwa sitajutia.
Ni kitu gani hicho?
Nilikuwa naomba unipeleke kwanza chumbani. Maana nimeishiwa nguvu, siwezi kutembea.
Nilikuja tu kazini nikiwa sina mbele wala nyuma. Moyo umevunjwa sana, dunia imenitupa mbali. Lakini macho yako yaliponitazama, kulitokea jua ndani ya giza langu.
Mariam na Maua, naomba mjiandae kesho, nataka niwaagize kwa bibi yenu. Kuna mzigo nataka mpelekee. Na ikiwezekana mrudi jioni au siku siku hivi.
Mama, mimi kwangu itakuwa ngumu, maana kesho nina oda nyingi sana. Labda umwagize mama.
Hata mimi pia siwezi kwenda mama, maana mitihani inakaribia. Kwa hiyo kesho siku nzima nataka niitumie kwa ajili ya kujisomea tu. Halafu kama itawezekana kwenda, nendeni wote, niachie houseboy wangu ili anipikie chakula kizuri, masomo yangu yapande vizuri kichwani.
Hivi nyinyi watoto, kwa nini mnakuwa mnanijibu mnavyojisikia nyinyi? Mnajiona mmekuwa kiasi cha kwamba mnajibu tu mnavyotaka bila hata kuniogopa. Sasa sikieni, huyu baba yenu kesho hayupo na house boy pia hatokuwepo. Ameniaga kuna mahali anaenda. Kwa hiyo ndio maana nimeagiza kwa bibi yenu. Kesho nataka hapa nikae peke yangu. Na ukizingatia kesho weekend, nataka mkae hapa kufanya nini?
Sikiliza mke wangu. Mimi naamini haina haja kuwalazimisha sana watoto wafanye kile ambacho unakitaka wewe. Hebu jaribu sikilize na kile ambacho nakiongea. Mimi naamini kabisa kwamba amekupa sababu za msingi sana. Sawa.
Kwa kama mama inabidi uwaelewe. Maua kashakwambia ofisini kwake amepokea oda tena zamana tu. Kwa hiyo ina maana kesho nafasi atakuwa hana. Pia Mariam vile vile amekwambia mtihani upo karibuni hapa. Na ukija kuangalia hizi zote ni sababu za msingi kabisa. Sasa sio ni sababu ya wewe kuwapelekesha kiasi hicho. Hebu waache wafanye kile ambacho wanataka wao. Kwa kuwa kesho wewe mwenyewe upo free, mimi sioni sababu yoyote ya kuweza kuwapelekesha hawa. Unaweza ukaenda hata wewe mwenyewe.
Kwa nini unapenda sana kuwatetea watoto? Ina maana mimi kuwatuma kwa bibi yao imekuwa ni kosa? Nisipowatuma watoto wangu, nikawatuma watoto wa nani?
Sio kosa kuwatuma watoto wako.
Ila
Mimi binafsi nimeona hamna tatizo. Wamekupa sababu zenye msingi kabisa. Kwa hiyo kesho kwa kuwa ni weekend na wewe upo, unaweza ukaenda hata wewe mwenyewe. Na wewe unacheka kitu gani?
Hamna kitu dada.
Hamna kitu. Unaona mama yako ametoka hapa amekasirika, afu unasema hamna kitu, unacheka. Unacheka nini? Eh?
Nakusikiliza.
Yaani unanisikiliza nini sasa? Ina maana wewe hujui ni kitu gani ambacho mimi nimekuitia hapa? Mimi mwenzako nishakuwa sielewi. Yaani akili sina kabisa hapa. Akili yote imehamia kwenye kichwa kidogo. Na haina haja ya kwenda chumbani. Tunamalizia hapa hapa.
Hivi Kijungu unanichukuliaje mimi? Ina maana huna kitu kingine cha kufanya na mimi zaidi ya mapenzi? Kila siku ukiniita unaanza kunila tu, kiasi cha kwamba mimi nimekuwa mtu wa hamu zako. Hatupangi maisha, hatushirikiani vitu vya msingi, ni mapenzi tu kila siku. Hata siku moja kunipa ahadi ya uongo utanioa mwaka gani, pia nayo unashindwa.
Hivi wewe mwanamke unajielewa kweli? Ha? Yaani unavyoniona mimi nina muonekano wa kuwa mume? Unataka mimi niingie kwenye ndoa. Alafu hizi starehe zote za ubachela ambazo mimi nazifanya nitamwachia nani?
Nakushukuru kwa maneno yako, lakini leo sijisikii kufanya chochote kile na wewe.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni, nakataa.
Babe, unajua wewe ndio mwanamke unayenipatia kwenye hii dunia kuliko mwanamke yoyote yule. Ndoa ni kitu kidogo sana kwangu. Ni kama kufumba macho na kufumbua tu.
Bila sukari hainogi chai chai.
Moyo umevunjwa sana, dunia imenitupa mbali.
Najua hata wewe pia umenimiss sana. Sema tu ndio hivyo najikaza.
Tazama, kulitokea jua ndani ya giza langu, Waliniona sina thamani, lakini kwako nilikuwa zaidi. Upendo wako ulinipa sababu ya kusimama. Kiti.
Unaonekana una furaha sana. Nini kinakufurahisha?
Kwa kweli ninapokuona wewe tu najikuta nina furaha automatically. Lakini kuna kitu mama ametuambia sijakipenda.
Ni kitu gani hicho?
Ametuambia kuwa kesho hutakuwepo hapa. Ni kweli?
Ni kweli, ila mpaka sasa hivi sina uhakika na safari yangu.
Sawa. Basi baadaye nitakuja chumbani kwako kukuaga.
Karibu.
Asante.
Kiukweli baby, umenifurahisha sana leo. Sikutegemea kama ungenipa show kali kama hii tena hapa hapa sebleni. Maufundi ulionionyesha leo hapa na maujanja yote, hata chumbani hujawahi kunionyesha hivi. Natamani kila siku tuwe tunachezea mechi zetu hapa hapa sebleni. Au unasemaje kwenye hilo?
Nakupenda sana Kijungu. Unavyonichukulia ni tofauti na mimi ninavyokuchukulia. Kwa nini unifanye chombo cha starehe na wakati mimi nina malengo na wewe? Kila siku najipa imani kuwa utabadilika, lakini wapi? Ndo kwanza najisumbua kuivisha maharage kutumia mshumaa. Nakupenda sana Kijungu, tena sana. Sifikiri kama kwenye hii dunia atatokea mwanamke atakayekupenda kama ninavyokupenda mimi. Sifikiri.
Kwenye kioo najitazama, sura imebadilika, macho yamevimba kwa machozi yasiyokwisha. Niliingia kwa shangwe, nikajua nimepata bandari, kumbe nimeingia baharini kwenye mawimbi hatari. Unarudi usiku wa
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani kila siku.
Abe dadi.
Sasa kesho kuna sehemu nataka unisindikize, na ninavyofahamu kule siwezi kulala peke yangu.
Jana umenikera sana dadi. Sasa ndo nini unanishikashika tu afu unaniacha?
Usijali sana binti yangu, naamini huko tutakapokwenda kesho tutafanya vitu ambavyo utaenjoy kuliko hata siku zingine zote unazozifahamu wewe.
Sawa dadi.
Mimi nitakupeleka. Ila si unajua kesho mimi nina oda nyingi sana. Kama utaweza kugharamikia oda zangu zote, mimi nitakupeleka. Ila kama utaweza kugharamikia oda zangu, mimi kiukweli sitoenda.
Nini sasa na wewe binti yangu, leo una taabu wewe. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Fanya hivi. Nenda kapiga hesabu zako zote ya gharama ya vitu vyako vyote. Kisha ukimaliza niambie, mimi nitakupatia hiyo pesa.
Kweli dadi?
Hivyo.
Asante sana, nakupenda.
Nakupenda pia binti yangu.
Ah, sawa, mimi nipo ndani.
Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani mambo na vurugu.
Basi usijali. Hata mimi naenjoy kushika hata kidevu chako. Haya.
Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Nimekuja kukuaga mpenzi, maana muda sio mrefu utakuwa busy sana.
Ni kweli unachokizungumza, kwa sababu hapa nilikuwa nataka nijiandae nije niandalie chakula cha usiku kabisa.
Wow. Sasa kabla hujaenda kuandaa chakula cha usiku, naomba mimi chakula changu kwanza. Alafu baada ya hapo utaenda kuandalia wengine.
Sawa. Nakuja.
Nani huyo?
Huyo anaweza atakuwa ni mama yako. Njoo huku jifiche.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani yanachanganya.
Wewe umefuata nini?
House boy, nimekufuata wewe. Mimi najua kesho utakuwa haupo, mimi nitakuwa busy sana. Nilikuwa naomba unipe kile ulichonipatia. Halafu uzidishe utundu hadi nikitoka humu ndani nijione mwepesi. Mimi nitakulipa.
Mtoto anatoka na baba.
Kwenye kioo najitazama, sura imebadilika, macho yamevimba kwa machozi yasiyokwisha. Niliingia kwa shangwe, nikajua nimepata bandari, kumbe nimeingia baharini kwenye mawimbi hatari. Unarudi usiku wa manane, harufu ya usaliti mwilini, nikikuuliza.
Samahani sana dada yangu, ni bahati mbaya tu.
Usijali, kawaida tu.
Vipi, haujaumia?
Nipo sawa, kuwa na amani.
Dadangu, unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Una shida gani?
Nimekwambia nipo sawa. Unataka kujua nini? Wewe ni mpumbavu nini?
Asante sana house boy. Yaani wewe ni fundi. Yaani ni fundi, unajua mpaka unajua tena. Yaani leo umenifurahisha. Kwa hivyo ulivyonifurahisha na mimi nitakufurahisha baadaye.
Sikia wewe. Hem, malizia kuvaa hapo uondoke. Umeshapata ulichokuwa unakitaka.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni, nakataa. Ona mabaya nayaona, aushanifanya mtaji. Oh my dear, bila sukari hainogi chai chai, hata ufue kaniki haing'ai ng'ai. Mesikupanga safari ukaniaga bye bye, unipiga zambavu my love, subira ni subili, siku nami nije nifurahi, sijui nani kampata kambadilisha. Pesa nazo nampatia, namlisha kwa kila hali, sijui nani kampata kambadilisha. Nikikumbuka macho yako na vile tulivyopendana
Kwa hiyo wewe umeamua kunichanganya mimi na dadangu, na ulivyokosa aibu unamfanya huku nashuhudia.
Hapo mimi kosa langu liko wapi? Wewe ulikuja kwangu ulikuwa unataka na mimi nikakupatia. Na dada yako naye ndio hivyo hivyo. Alikuja kwangu anataka mimi nikampatia. Wewe ulitaka mimi nifanye nini? Mimi nilikutongoza wewe? Au dada yako mimi nilimtongoza? Si shobo zenu tu wenyewe. Wewe unataka kunilaumu mimi kwa kitu gani ambacho mimi nimekifanya? Hayo ni makosa yenu nyinyi wenyewe. Usinilaumu mimi, sina kosa hapo.
kwenye kioo najitazama, sura
Mshenzi.
Wewe demu, naomba unisikilize kwa makini sana, sawa? Huu ujinga ambao umeufanya hapa, usije ukasubutu tena kufanya. Malaya mkubwa. Toka mbele macho yangu. Toka mbele macho yangu malaya wewe.
Niliua mama wako ni wa milele, lakini giza lilijificha kwa tabasamu. Moyo wangu ulivyokupenda kwa hofu na matumaini. Nani alijua upepo ungechukua kila ndoto? Je, ulikuwa upendo au kivuli cha ukimya? Je, ulikuwa wangu au ndoto tu ya usiku?
Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi. Mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Nilipenda, nilipoteza, nimebaki na ukimya. Mwisho wa ndoto, mwisho wa sisi. Maneno yako bado yanaruka kama ndege, lakini hewa sasa ni nzito kama mawe. Nilifikiri tulikuwa tunaoendelea, lakini kumbe ulikuwa bwawa lenye kina cha siri. Kila nyota ni shahidi wa maumivu yangu,
Mama mdogo wangu, una shida gani?
kila jua linachoma hisia za zamani.
Mbona unalia?
Ningefunga macho nirudishe wakati, lakini hatima kuandika bila kufuta.
Unaweza kuniambia shida yako? Huenda labda nikakusaidia.
Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi,
Mama,
mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Nilipenda, nilipoteza, nimebaki na ukimya. Mwisho wa ndoto, mwisho wa sisi.
kapatwa na nini huyu?
Baby, nimefanya jitihada zote za kuwatoa tuende kwa bibi yao, nimeshindwa. Nitatafuta sehemu kesho tuende tukaenjoy.
Mimi kwako sina neno mpenzi wangu. Chochote kile ambacho unachokitaka mimi nitafanya. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na tatizo katika hilo.
Nafurahi kusikia hivyo. Hakika kesho tutaenjoy.
Unachokizungumza ni cha ukweli. Tena tutaenjoy sana kwa sababu nimekumisi sana. Na wewe mwenyewe unajua ninavyokuwa nimekumisi. Nakuwa nafurahi sana nikiwa na wewe.
Yaani wewe mwanaume ni mshenzi sana wewe, na hauna sifa hata moja ya kufanya kazi ndani kwetu. Nakuomba kusanya kila kitu chako na utoke. Sitaki hata kukuona.
Hivi mama una matatizo gani? Atoka aende wapi kijana wa watu?
Mama, huyu sio binadamu, ni mbwa. Matendo yake ni ya kinyama. Hakuna binadamu anaweza kufanya aliyofanya huyu hapa. Na akiendelea kubaki humu ndani, nitamuua kwa mikono yangu miwili.
We mtoto, ni maneno gani makali unayoongea? Kwani kafanya nini kijana wa watu?
Huyu ni nguruwe, ni kahaba, ni malaya, mjalaana kabisa. Mama, yaani unanipiga kwa sababu ya hii takataka? Ipo siku utakuja kujua nini maana haya ninayoongea.
Mbona mapema sana naanza kutokea mambo kama haya? Alafu mimi haya yote niliyajua mapema sana. Kwa sababu ninyi matajiri huwaga mnadharau sana. Ni ngumu sana kuishi na watu maskini kama sisi. Na ndio maana mimi nilikuwa sitaki kabisa kukanyaga hapa nyumbani kwako. Maana haya niliyajua mapema sana kwamba anaweza kaja akatokea.
Mimi wanangu nawajua. Nitakaa naye mama niongee naye. Ataniambia kitu gani kinachomsibu.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia kwenye simu, sehemu ninayoishi nimepata matatizo. Kama unavyojua hiki kipindi cha mvua, Ninapoishi pamejawa na mafuriko. Na kila nikimface baba mwenye nyumba naona ananipiga chenga, simuelewi in short.
Pole sana ndugu yangu. Unajua kwa hapa Dar es Salaam hivyo ni vitu vya kawaida sana. Kuna baadhi ya maeneo ikinyesha mvua kama hivi, ilivyonyesha hii mvua kubwa, basi maji huwa yanajaa sana. Kwa hiyo kwa vijana sisi ambao tunajitafuta, hivyo ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo mimi nikupe pole tu ndugu yangu, ila ni changamoto ambayo inasolvika.
Asante sana ndugu yangu. Ila yote ya yote nahitaji sana msaada wako. Kwa kipindi hichi kigumu kwangu, ningeomba nijistiri kwako. Na utakapokuwa sawa, mimi nitarejea nyumbani kwangu.
Ah, wewe mwanangu wala usiwazi, kwa sababu wewe ujue ni rafiki yangu. Alafu kwa sasa tushavuka hiyo level ya urafiki. Kwa sasa wewe umekuwa kama ndugu yangu. Kwa hiyo ilikuwa haina hata haja ya kuniambia. Yaani hata ungefanya maamuzi ya kuja tu, mimi ningekupokea. Kwa hiyo cha kufanya wewe nenda tu kachukue baadhi ya nguo zako. Ukija pale utakaa siku mbili tatu hizo, utakapomaliza changamoto zako basi utaenda.
Nashukuru sana ndugu yangu. Na hiyo ndo maana halisi ya urafiki. Nashukuru sana. Ila wakati nakuja huku mtaani kwako, njiani nimekutana na mdada mmoja mzuri sana.
Mdada mzuri. Wewe mdada umemuona maeneo gani?
Mitaa ya kati nimekutana na dada mzuri sana, mzuri sana mashallah.
Vipi? Namba zako umechukua? Si unajua mwanangu.
Hapana. Sikufanikiwa kuchukua namba zake maana dada mwenyewe anaonekana kama hakuwa sawa.
Sasa mwanangu hapo ndo umefeli. Wewe mwenyewe unanielewa mwanao. Alafu dakika za mwisho unakuja unakutana na mtoto mkali kama hivyo namba uchukue. Sio kweli. Ila haina noma, siku nyingine ukikutana naye basi chukua namba alafu mcall mimi.
Sijali, nitafanya hivyo siku nyingine.
Basi haina noma ndugu yangu, wewe nenda kachukue hivyo vitu vyako, hizo nguo zako alafu uje.
Basi sawa, nashukuru sana ndugu yangu. Ngoja niwahi.
Sasa.
Naomba unisamehe sana kwa hichi ambacho kimetokea. Sijui ni bilisi gani ambaye amenipitia kiasi cha kwamba nikafanya unyama kama ule mbele yako.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Sarungi, umetudhalilisha sana. Lakini kama unahitaji msamaha kutoka kwangu, naomba ubebe kila kilicho chako na uondoke hapa nyumbani kwetu. Ukatafute kazi sehemu nyingine na sio hapa.
Hapo bado utakuwa hujanisamehe. Unajua mtaani maisha ni magumu sana. Ukiangalia na sisi vijana kimaskini ambao hatujasoma, tunadhalilika sana tunapotafuta kazi. Mimi labda tu nikuahidi kitu kimoja endapo utanisamehe.
Kitu gani?
Najua yote ambayo yametokea baina kwangu mimi na wewe yametokea kwa bahati mbaya tu. Kwa hiyo kama utanisamehe na kuahidi haitojirudia tena kwako wewe na kwa dada yako pia. Lakini pia nitakuwa kijana mmoja mstaarabu sana na mwenye heshima na nidhamu.
Oh. Yawezekana kwako uliona nimefanya kwa bahati mbaya. Lakini mimi nimefanya kwa makusudi. Na nilifanya hivyo kwa sababu nakupenda sana Sarungi. Japo nimekujua kwa muda mchache tu. Lakini umeuteka moyo wangu mazima. Hapa nilipo naumia sana, na naumia kwa sababu umenisaliti. Tena umenisaliti na dada yangu. Hii kitu inauma sana.
Sikuwa najua kama unanipenda kiasi hicho. Ila kwa haya yote ambayo nimeyafanya humu ndani, nipo tayari kuondoka kama unavyotaka. Ila kiukweli mimi sijawahi kuwa hata na chembe chembe ya upendo juu yako.
Sarungi.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni, nakataa. Ona mabaya nayaona, aushanifanya mtaji.
Naomba usiondoke Sarungi.
Oh my dear.
Mimi nimekubali kukusamehe. Lakini naomba uniahidi kitu. Kama utaachana na dadangu na utakuwa na mimi kwenye mahusiano.
Nipo tayari kuachana na dada yako, ila swala la mimi kuwa kwenye mahusiano na wewe ni kitu ambacho hakiwezekani. Utanisamehe kwa hilo.
Niliua mama wako ni wa milele, lakini giza lilijificha kwa tabasamu. Moyo wangu ulivyokupenda kwa hofu na matumaini, nani alijua upepo?
Baba, hakika hii familia sitoiacha ikiwa na furaha hata kidogo, na nitahakikisha kila kitu alichokudhulumu huyu mzee kitarudi kwenye mikono yangu. Nipo tayari hata kumwaga damu, lakini kila kitu ambacho amekudhulumu kirudi kwangu. Nisikilize wewe malaya, sawa? Mimi sio mwanaume wako, kwa hiyo mazoea na mimi naomba upunguze. Na kitu chingine, kama nataka kufanya huu ujinga ambao umenifanyia mimi hapa, nenda katafute malaya zako nje huko uwafanyie, lakini sio kwangu.
Asubuhi yote hii unaniogesha na matusi ya nguoni. Unajikuta nani wewe? Wewe si takataka mmoja tu wa mtaani, usiokuwa na mbele wala nyuma. Leo hii umepata hifadhi ya kukaa kwenye nyumba ya kitajiri, unaanza kuleta dharau, si ndio?
Eti takataka. Kwa hiyo kati ya kwangu mimi naye nani takataka? Eh? Nani takataka? Na kitu kingine ambacho natakiwa kukijua, yale yote ambayo nimefanya mimi na wewe, naomba uweke kwako kama kumbukumbu tu. Usifikirie kwamba ipo siku inaweza kujirudia tena. Sahau kabisa kwenye maisha yako.
Unajikuta nani wewe? Badala ufurahie umetembea na mtoto mzuri kama mimi, unaanza kuleta dharau. Usichokijua wewe, najuta sana kwa nini nilitembea na mbwa kama wewe.
We kijana, umepata wapi ujasiri wa kumpiga binti yangu? Tena hapa kwangu katika nyumba yangu, na aliyakuwa wewe ni kijakazi tu.
Naomba unisamehe bosi, ila binti yako amenivunjia sana heshima, ndio maana nikampiga.
Sikiliza wewe kijana, chochote utakachofanyiwa humu ndani inabidi ukubaliane nacho. Wewe wanakupiga, wanakutukana, wanakufanya vyovyote wanavyotaka wao, tena ikiwezekana hata wakikusinki, inabidi ukubali. Sio kukaa unafanya ambavyo nimekukuta unafanya. Usirudie tena na siku nyingine.
Sawa bosi, nimekuelewa. Nitafanya ulichonielekeza.
Nasikiliza nikwambie kitu kimoja. Hawa mabinti, sio huyu tu, mabinti zangu wote kwa ujumla, chochote watakachokihitaji humu ndani inabidi watekelezee kwa wakati, kwa sababu wewe ndio punda wao. Wanatakiwa wakupande wanavyojisikia wao. Sasa nije nisikie na siku nyingine umefanya tukio kama ulilofanya leo hapa ndani, pata kushinda uende ukahangaikie huko na umaskini wako wa kijinga kijinga, mpumbavu mkubwa wewe.
Nimekuelewa bosi.
Twende binti yangu.
Umependeza sana. Yaani you are looking so good.
Kwa sababu mimi nimependeza kitu gani hapa? Hebu acha kunisifia uongo, wewe niambie tu ukweli.
Ni kweli umependeza. Ungekuwa hujapendeza ningekwambia.
Sawa, asante sana kwa kunisifia.
Sawa. Naomba huko unakoenda uwe makini sana. Na pia usisahau kuniletea zawadi.
Sawa, nitajitahidi nitakuletea zawadi.
Alafu Sarungi, kama unahitaji mahusiano na mimi, basi naomba tuwe marafiki tu.
Kuhusu hilo usijali. Kuanzia leo mimi na wewe ni marafiki sana. Na nitahakikisha nafanya kila kitu tunadumisha urafiki wetu.
Asante, nitafurahi sana. Maana najikuta siwezi bila wewe.
Mambo madogo tu hayo, kwa hiyo wewe hata usiwaze sana. Mimi nimekubalia ombi lako na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mimi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.